Kindumbwendumbwe na Shabiki Virtual League. Kabla taarifa hii kukamilika, kuna watu watakuwa wamejishindia hadi shilingi 300,000 kwa Shabiki Virtuals. Usiachwe nyuma, shinda hadi shilingi 300,000 kila dakika 2 ukicheza Virtual Leagues za Shabiki.com.
Jambo na karibu kwenye dakizo la uhamisho, naitwa Harun Toya. Aston Villa wamekubali mkataba wa pauni milioni 35 kumsajili beki wa Hispania Pau Torres mwenye umri wa miaka 29 kutoka Villarreal. Beki wa Uholanzi Jurrien Timber mwenye umri wa miaka 22 anatazamiwa kufanyiwa vipimo vya afya na Arsenal baada ya kukubaliana ada ya awali ya euro milioni 42 sawia na pauni milioni 36.2 na Ajax. West Ham bado anasubiri Arsenal kuwasilisha mpango unaokubalika na malipo kwa ajili ya kumnunua kiungo wakati wa Uingereza Declan Rice mwenye umri wa miaka 24 kwa pauni milioni 105. Chelsea wanashinikiza kufikia makubaliano na Brighton kuhusu usajili wa Moises Caicedo, huku kiungo huyo wakati wa Ecuador mwenye umri wa miaka 21 akiwa tayari amekubali masharti ya kibinafsi. Na beki wa Bayern Munich na Ufaransa Lucas Hernandez mwenye umri wa miaka 27 yupo mbioni kuhamia Paris Saint-Germain ya Ufaransa. Aston Villa wanafikiria kumnunua kwa mkopo winga wa Barcelona na Uhispania Ferran Torres mwenye umri wa miaka 23 na chaguo la kumnunua la euro milioni 25 sawia na pauni milioni 21.5. Mshambulizi wa Chelsea na Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 30 amekataa ofa ya pili kutoka kwa klabu ya Saudi Arabia Al Hilal yenye thamani ya euro milioni 45 sawia na pauni milioni 39 kwa mwaka, kwani anataka tu kuondoka kwenda Inter Milan. Kiungo wakati wa Tottenham Hotspur Pierre-Emile Hojbjerg analengwa na Atletico Madrid na Spurs wapo tayari kumuuza mchezaji huyo wa kimataifa wa Denmark mwenye umri wa miaka 27. Juventus, Borussia Dortmund na Bayer Leverkusen wanavutiwa na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Daniel Jebbison mwenye umri wa miaka 19 na wanalenga kumsajili. Na meneja wa Manchester United Erik ten Hag amemzuia kipa wa Uingereza Tim Heaton mwenye umri wa miaka 37 kuhamia Luton Town, huku kukiwa na hali ya sintofahamu kuhusu mustakabali wa kipa wa Uhispania David De Gea mwenye umri wa miaka 32. Wilfried Zaha atakuwa mchezaji huru ifikapo wiki ijayo, lakini forward huyo wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 30 bado yupo kwenye mazungumzo na Crystal Palace ili kukubaliana na kuandikishiana mkataba mpya. Arsenal wamefaulu kumshawishi kiungo wakati wa Uingereza Ethan Nwaneri mwenye umri wa miaka 16 kusalia klabuni humo licha ya Chelsea na Manchester City kuonyesha nia ya kumtaka. Mshambulizi wa Brazil Roberto Firmino mwenye umri wa miaka 31 ambaye aliondoka Liverpool baada ya kandarasi yake kumalizika amekubali mkataba wa kujiunga na klabu ya Al Ahly inayoshiriki ligi ya Saudia. Meneja wa Roma Jose Mourinho anatazamia kuwanunua washambuliaji wa Nigeria Kelechi Iheanacho mwenye umri wa miaka 26 na forward wa Zambia Patson Daka mwenye umri wa miaka 24 kutoka Leicester City. Na mshambulizi wa zamani wa Leicester na timu ya taifa ya Uingereza Jamie Vardy mwenye umri wa miaka 36 amekataa nia ya klabu ya Saudi Arabia Khaleej FC ambayo ilikuwa inamtaka. Ndilo dakizo na uhamisho hadi wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Harun Toya.
Kindumbwendumbwe na Shabiki Virtual League. Usingoje wikendi, tembelea www.shabiki.com, chagua Shabiki Virtuals na ushinde hadi shilingi 300,000 sasa.
Msungo wacha ukasukumiza, kulimeza yataka ujuzi.